Ni ndondocha, kipimo cha dunia hii, tamaa na machozi, ndondocha, ndondocha, kila mtu ana siri.
Kaka, mi nimekuita hapa, nataka shemeji yako anipe talaka yangu.
Na usipotoa talaka kuna kitu utafanya. Shemeji, unategemea nini? Unataka nini tena hapo? Au unataka uwe ndondocha?
Swala analosema kuwa simridhishi ndani, sijiwezi, sijui na kibamia, hayo mambo ni ya uongo.
Kilichoingia kichwani kwako. Eh bana, sasa hivi mimi nitatembeza makofi humu ndani.
Ndondocha, ndondocha, maisha ni ndondocha. Wananitaka pasta zela mishenyentu, watoto wazuri kwangu wanafata show, mpaka wake za watu mimi napita nao, japo mke wa mtu sumu.
Sasa cha msingi wewe andika talaka, mkabidhi huyu.
Hapo hapo samani. Anipe mimi ndio alionioa.
Kapata mchepuko. Sio bure bure.
Maana ya ndoa manake ni watu hawa wawili, mke na mume tu. Sasa leo unadai talaka kweli? Kuna yaliyokusibu kweli dada yangu kweli mpaka unadai talaka? Hebu niambie, funguka dada yangu.
Sio kuingia ndani kulala.
Basi kama ushindi.
Napotoka kazini tu.
Lile swala la kwa mganga. Nimeenda kwake nimekaa siku hizi tatu.
Cha kwanza halali nyumbani, cha pili anagubu, cha tatu aniridhishi.
Wangu bado nampenda sana. Unajua nampenda. Nampenda sana. Kwa hiyo swala la kutoa talaka kusema kweli bado sijalifikiria kabisa kaka.
Kama hajiwezi ndani dada yangu, tangu awali ilikuwaje? Maana mmeanza vizuri, penzi shamte shamte. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili sijasikia, mwezi wa tatu, mwezi wa nne sijasikia. Mwezi wa tano, mwezi wa sita ndio kwanza naanza kusikia maluelue.
Nitaka pasta zela mishenyentu, watoto wazuri kwangu wanafata show, mpaka wake za watu mimi napita nao, japo mke wa mtu sumu, maziwa yapo geto, pamba kali, pafyumu ya bei, wake za watu wanashoboka. Mda mwingine najiuliza mimi, kwani nimepatwa na nini? Au vya kulisi ndo vinazidi.